Imebainika kuwa ardhi za misitu nchini ziko kwenye hatari ya kunyakuliwa na wawekezaji wa kibinafsi na taasisi zinazodai kuwa na hatimiliki bandia, tatizo ambalo limesababisha shirika la huduma za misitu nchini KFS kuchukua hatua za kisheria. Mkuu wa idara ya KFS Alexander Lemarkoko amesema ukosefu wa ua kwenye misitu umerahisisha unyakuzi wa ardhi.
We have institutions and persons who seem to claim part of this forest. They claim to have title deeds, and title deeds in a forest that is gazetted are irrelevant and null and void. In fact, unless a forest has been, the boundaries have been altered by the cabinet secretary, who is empowered by the law, the forest cannot be degazetted on the basis that there's a title deed that has been issued.
Kulingana na taarifa ya ripoti kutoka kwa idara ya KFS, taasisi tofauti zinadai kumiliki vipande vya ardhi ya misitu.
There's an institution called Kenya Re who have a claim in this particular area, and the area is not very clearly known because they have not disclosed. We also have the Jockey Club. We also have two others that are not very clearly coming out who they are, but we also have witnessed individuals hovering around this place, sort of patrolling.
Kufuatia hofu hiyo, KFS imetenga shilingi milioni 162 kwa ujenzi wa ua katika misitu inayokabiliwa na hatari ya kunyakuliwa.
The fence is 14.2 kilometers long. 12.4 kilometers has already been complete. 11.4 kilometers have been completed. By the end of this week, which will be probably at 12, and that you may have seen some earth moving machines that are clearing the perimeter area so that we have a 6-meter perimeter road where we are going to have the fence and the internal management road for purposes of patrols.
Gertrude Burgay, K24, Nairobi.